Mambo vipi, karibu sana kwenye my YouTube channel, na kama ni mara ya kwanza una watch videos kupitia channel hii, make sure umesubscribe, lakini pia itakuwa ni vizuri kama uta like video hii ili watu wengi zaidi pia waweze kupata access ya concept hizi ambazo still hazijulikani na watu wengi. Sasa leo nimekuja na topic ambayo inahusiana na topic ya mwisho ambayo tulidiscuss hapa iliyokuwa inahusiana na kwa nini naamini Ethereum is the future Bitcoin, na ndani ya Ethereum tulikuja tukazungumzia masuala yanayojulikana kama NFT, ya non-fungible tokens. Okay? So leo nimekuja na information ya muhimu sana, na tarehe 14 ya mwezi huu kulikuwa na official launch ya NFT kutoka katika kampuni ya Shiba, okay, iliyokuwa inajulikana kama Shiboshi NFT, na this was katika open market kupitia page ya project lead au I mean the manager wa hii project katika Twitter aliweza kuposti kuhusiana na ujio wa hii NFT. Remember, NFT kwa sasa hivi ndo zipo kwenye trending market na watu wanazinunua sana kwa sababu ndo vitu ambavyo baadaye watu wengi wanaamini vitakuwa on trending zaidi na zaidi. Upande wa pictures, picha nyingi zitakuwa katika mfumo wa digital arts, videos pamoja na music. Kwa hiyo ilikuwa ni moja ya project ambayo watu wengi sana ambao wana vision waliweza kuikimbilia. Sasa ambacho kilitokea ni kwamba Shiba Network ambayo ina consist of 3 coins, ambapo kuna Leash, sawa, ambayo hii pia wanaita Doge Killer, alafu kuna Shiba yenyewe, Shiba Inu, alafu kuna coin moja inaitwa Bone, yani BONE. Hizi ndo coins ambazo zinapatikana upande wa Shiba Network. Sasa remember, NFT hizi za Shiba Inu ambao siku za nyuma hapo iliweza kujump by 30% baada ya Elon Musk kuweza kupost ile picha, lakini pia baada ya kuonyesha yeye kwamba still yupo upande wa Shiba Inu. Tarehe 14 ya mwezi wa 10, project manager ambaye anajulikana kama Shytoshi Kusama aliweza kuposti kwamba officially watakuwa wana launch hizo NFT zao ambazo zilikuwa jumla zilikuwa ni 10,000, okay? Na ulikuwa unaweza kuzinunua wapi? Ulikuwa na uwezo wa kuzinunua kupitia their site ambayo inajulikana kama Shiba Swap, yani Shiba Swap, swap ya SWAP. Na ili kuweza kufanya ununuaji huo, maana yake ilikuwa ni like unafanya swapping ya coin fulani, okay, au token fulani kupata hizi NFTs. Lakini pia ulikuwa na uwezo wa kununua direct kupitia Shiba Network, okay, Shiba Swap. Sasa maelekezo ambayo jamaa alitoa ilikuwa ni kwamba watu ambao walikuwa na uwezo wa kununua, remember this is NFT, ilikuwa imetengenezwa kupitia smart contracts za Ethereum kama ambavyo nimewahi kusema huko nyuma. Na sasa unavyokuwa unaenda kuzungumza na Ethereum, Vitalik founder huyo, always anakuwa na condition zake. Moja ya condition huwa ni kwamba because kupitia Ethereum unaweza ukatengeneza NFTs, lazima akupe condition ya kwamba ili uweze kutumia my network, lazima manunuzi ya hizi NFTs ambazo unazitumia lazima Ethereum ihusike. Okay? Na pale ambapo watu wengi wananunua hizi NFTs kwa kutumia Ethereum, Ethereum wao wanapata faida gani? Always kinachotokea pia price ya Ethereum at the crypto au digital currency huwa inapanda. Kwa hiyo sheria ambayo ilikuwepo ni kwamba these guys walipewa offer ya kwamba dakika za mwanzoni, I think 1 hour, ulikuwa unatakiwa kutumia Leash ambayo ni Doge Killer wanapenda kuita, nitazungumzia siku nyingine. Ulikuwa unatakiwa kutumia Leash kuweza kununua hizo NFTs. Okay, lakini baada ya muda hapo ulikuwa pia baada ya lisaa watu wengi walikuwa ungeweza pia kununua kwa kutumia Ethereum.
Lakini cha ajabu ni kwamba hii fursa ambayo ilikuwa ni kubwa sana iliweza, yani hizi NFT zote ziliweza kununuliwa ndani ya dakika 35, na CEO mwenyewe aliweza kupost kwamba NFT zote tumeziuza ndani ya dakika 15. That means these guys wametengeneza pesa nyingi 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 sana. Okay? Unaweza ukaingia ukafanya research pia, Shiboshi NFT sold out. Unaweza ukakuta information full kabisa. So NFT ni moja ya soko ambalo linakuja kwa spidi sana, na hii ni fursa kwa wapiga picha, video directors, hata wasanii pia kuingia kwenye hii fursa na kuangalia ni jinsi gani wanaweza wakaitumia. NFT is the future. Okay? So make sure unaingia deep, ingia YouTube, soma zaidi, lakini pia kama unahitaji mafunzo unaweza ukanicheki. Okay? Unaweza ukanicheki nikakuelekeza. Kuna jamaa kanitafuta leo WhatsApp, alikuwa anaomba nielekeze kuhusiana na NFT, DeFi na vitu vingine, ICOs. Okay, ni vitu vya msingi sana hivi pia kuvifahamu. So nikipata muda pia nitaandaa darasa kuhusiana na hivyo vitu. This is the future. Na kwenye crypto kuna pesa za bure nyingi sana. Kwa mfano niliweza kushare kuhusiana na Lazio Fan Token. Na nimeangalia usiku leo nimekuta tayari imesha triple in value. Na remember bado siku 3 ili iweze kuwa listed kwenye Binance. Sasa kwenye siku yenyewe ya kuwa listed, najua hype itakuwa kubwa sana, watu wengi sana wataikurupukia, maana yake kwa sababu ya ile emotions ile kwamba coin fulani au token fulani ikiwa listed Binance, always thamani yake huwa inapanda sana. Kwa kama sasa hivi ni 3 times, najua kabisa before ijawa launched inaweza ikawa more than 6 times, na siku ambayo inakuwa launched I believe itaruka kama ambavyo nilisema. Okay? So kama hujui Lazio Fan Token ni nini, kuna video pia nilishare hapo. Thanks for listening. Make sure una join group la Telegram. Make sure una join pia group la WhatsApp kama unahitaji kujifunza forex. Kuna some people uta discuss nao pale. Nitaweka linki kwenye description, numbers na kila kitu. Asante kwa kunisikiliza. Next time.